Karibu sana mtazamaji wa YouTube channel ya East Africa TV, ambapo moja kwa moja kama hauja like unaweza uka like uka subscribe, ambapo moja kwa moja kama hauja subscribe unaweza ukabonyeza subscribe na ukabonyeza kitufe ili kuweza kupata taarifa zote zile ambazo hautakiwi kupitwa nazo. Moja kati ya taarifa ya kusikitisha sana. Mitandao mbalimbali ya kijamii hususan magrupu ya WhatsApp yanatumiana video ya gari moja aina ya Noah ambayo inaonekana ikizama kwenye maji na baadaye ikiopolewa huku ndani kukiwa na miili. Japokuwa viongozi katika eneo hilo la Arusha wamewataka watu kuacha kuisambaza hiyo video, lakini madhara yake yanasikitisha sana kwa sababu ndani yake kulikuwa na watu wanne wa familia moja, wote wakazi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambao wamefariki dunia leo Aprili 25 mwaka 2023. Hiyo ni baada ya gari ambayo walikuwa wanasafiria kwenda katika shughuli ya mahafali ama graduation ya kijana wao ambaye alikuwa anahitimu kidato cha sita katika mkoa wa Kilimanjaro. Hiyo gari imesombwa na mafuriko na katika kata ya Malula, tarafa ya King'ori, wilayani huko Arumeru. Hiyo taarifa imetolewa na mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda, na amesema kwamba katika hiyo ajali miili ya watu watatu ambao ni wanawake wawili na mwanaume mmoja imepatikana, lakini kuna mwili mmoja ambao bado wanaendelea kutafuta. Nikimnukuu anasema wameokolewa pia watu wawili ambao wako hai, mwanaume mmoja ambaye anasadikika kuwa ndiye alikuwa dereva na mwanamke mmoja hali yake haikuwa nzuri sana. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda. Na moja kwa moja hicho ndicho ambacho kinajiri kwa sasa. Endelea kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii hususan Twitter, Instagram, Facebook kwa jina moja la East Africa TV. Halikadhalika subscribe hapa East Africa TV YouTube channel yetu, kwa sababu tutaendelea kuifuatilia taarifa hii ya kusikitisha sana, huku tukitoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wa karibu sana ambao walikuwa wakiwahi mahafali ya mtoto, na kwa kweli badala ya furaha ikageuka kuwa huzuni kubwa, huku tahadhari ikitolewa kwa watu ambao wanatumia barabara kuwa waangalifu wakati huu ambapo mvua zinanyesha katika maeneo mbalimbali, kwa sababu unaweza ukaona maji ni madogo lakini yakaleta maafa kama haya ambayo yanaweza yakaepukika. Mimi ni Samson Charles, endelea kubakia na mitandao yetu yote ya kijamii.